Moja tu, tukikubaliana lile neno la wazee wetu, Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zimepitia kwa TFF na sisi tumezifuata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sisi kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza kwenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutuzomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutetee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa nunua kingamuzi tena siku hizi imewekwa mpaka cha 7,000. Unalipa 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu. Narudia, hizi ndio, hiki ndio kipindi chetu, yani wengine kishafika Champions League mwili unawashawasha. Na washauri washabiki wa Simba, hii mechi tena hapa sio wa Tanzania, washabiki wa Simba nisiwe mnafiki. Au watu 30,000 nazungumzia washabiki wa Simba. Wewe hata ukiwa Mrundi kama mshabiki wa Simba na wazungumza na nyie. Tanzania inawakilisha nchi, lakini tunawataka uwanjani ni washabiki wa Simba. Narudia, washabiki 30,000 wa Simba. Maana kama unasema Tanzania baadaye unakuja pale unashangilia wageni, wewe mimi nataka watu 30,000 wa Simba kupitia mitandao. Wengi watu wa Simba mnazo hizi kadi. Mnunue haraka. Wao wasubiri mechi zao za Kalaingangwe. Sisi tunaenda, tuna jukumu tumepewa la kitaifa. Tunaomba tuheshimiane katika jukumu la kitaifa. Tunaomba heshima kwa bingwa wa nchi. Na narudia, ikitokea bahati mbaya amepenya mmoja wao kuingia ndani ya uwanja, asipigwe wala asibughudhiwe. Hili muhimu sana kwa Simba. Always tubaki na ustaarabu wetu ule ule wa kiasili waliotuachia mababu zetu. Tusiruhusu kumbughudhi mshabiki wa timu pinzani anapokuja kutuzomea uwanjani. Tusiruhusu kwa namna yote. Mwacheni tu. Pira biliani la pale inaweza likamtia wazimu mwenyewe akaondoka. Na kwa sababu tunakwenda na tiki taka kwa